Mpira ulikuwa mgumu kwa sababu tumecheza na timu ambayo tumetoka kuifunga katika finali, tumechukua ubingwa, tumekutana nao tena, lakini sisi tulikuwa bora zaidi yao kwa sababu tuliwasoma aina wachezaji wao, aina mpira wao. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kuwafunga, lakini nashukuru tumepata matokeo.
Lakini pia umeonaje leo umecheza wachezaji ambao sio wa timu kijiweni pale? Wachezaji walioingia wengi ni kutoka nje. Je, unaonaje hilo swala?
Hii ni ligi na ni ligi ambayo ilikuwa inatoa nafasi kusajili wachezaji watano. Sisi hatukusajili watu ili tusajili wachezaji bora ambao wanajulikana na kazi yao imeonekana nini walichokifanya. Kwa hiyo kusema kwamba sio wa kijiweni, hilo swali naomba kwamba uondoe, kwa sababu wale ni wachezaji wetu ambao tumewasajili kikanuni. Kwa pale kikanuni tumesajili wachezaji ambao tayari ni wameimprove tangia zamani. Hapo wamekuja kuonesha tu kwamba wao ni wachezaji tangia zamani, na ndio maana tumepata matokeo.
Safi sana. Mimi nawapongezeni sana kwa ushindi mliona pointi 3.
Asante. Lingine lakini naweza nikazungumza kwa timu ya Durban, kwa uongozi wenyewe, kwa kumtegemea nani huyu, kumtegemea.
Jimbo sijui.
Lakini nilijaribu kuambia wachezaji wangu wapunguze pressure, warudi mchezoni. Ni gemu ya kawaida tu, ni kama gemu zingine. Tukikutana na Suni tunapiga tano na wengine na wengine, na tutafunga yoyote atakuja mbele. Mechi inayokuja nafikiri
Sawa. Je, nasikia leo umefanya comeback moja ya maana. Hiyo comeback ilikuwaje kwaje?
Comeback ilifanywa kwa sababu kwanza hakuna timu yoyote inayoshiriki mashindano haya na kwa yani kwamba hakuna benchi la ufundi iliyokuwa zuri zaidi ya Walaodisi, hakuna timu ambayo ina wachezaji wazuri zaidi ya Walaodisi, hakuna timu ambayo ina maandalizi mazuri Walaodisi. Tulifanya kwa sababu tuliona kwamba tumefungwa, sawa, na tunahitaji matokeo. Na ili mimi niwahakikishie mashabiki wa Walaodisi, leo mkataba wangu ndio nilikuwa na saini kwa sababu ya mechi hii. Uongozi ulinipa majukumu, endapo nitapokuwa nimefungwa mechi hii, basi itakuwa kama Pablo Franco, mabegi yangu atatupwa airport na nitakwenda kutafuta timu zingine. Lakini mimi kama mwalimu Florent Ibenge, wenyewe wananiita hivyo, sawa, mwalimu wa RS Berkane, nimetoka kuchukua ubingwa juzi tu, umeelewa? Kwa hiyo kwanza.
Chepudo akifanya chochote muda wote.
Utaweza kurudisha gemu hii? Utaweza kurudisha? Uweza kurudisha?
Utapuliza ungo baba.